Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Washitakiwa 14 wa kesi ya mauaji ya watafiti kutoka Chuo cha Udongo na Maendeleo ya Ardhi Arusha wameachiwa huru. Washitakiwa hao wote wakazi wa kijiji cha Iringa Mvumi kilichopo wilayani Chamwino mkoani Dodoma walishtakiwa kwa kosa la kuwaua Theresia Nguma, Faraji Mafuru na Nicas Magazine waliofika kijijini hapo kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao ya utafiti wa udongo. Hukumu hiyo imetolewa leo Machi 14 mwaka 2023 na Jaji Mfawidhi Gerson Mdemu akieleza kuwa ushahidi uliotolewa katika kesi hiyo umeacha shaka na kushindwa kuthibitisha kesi dhidi ya washtakiwa. Jaji Mdemu amesema ushahidi ulioletwa mahakamani hapo na mashahidi wa upande wa jamhuri uliacha shaka kwa kuwa mauaji hayo yalifanyika na kundi la watu ambao baadhi ya mashahidi wameshindwa kuwatambua kwenye gwaride la utambuzi. Aidha, amesema katika ushahidi uliotolewa pia baadhi ya mashahidi walieleza kuwa walifika eneo la tukio kwa kuchelewa. Wengine wameeleza kuwa kulikuwa na watu waliozidi 80, hivyo kutia shaka utambuzi wa washtakiwa. Aidha, Jaji Mdemu alisema ushahidi mkubwa uliotumika katika kesi hiyo ni ushahidi wa gwaride la utambuzi ambao nao umeonyesha mashaka, hivyo kushindwa kusimama peke yake na kuhitaji kuungwa mkono na ushahidi mwingine ambao haukutolewa mahakamani. Katika tukio hilo ilielezwa kuwa Septemba mwaka 2016 watafiti hao walikwenda mkoani Dodoma kwa ajili ya kutekeleza majukumu yao ya utafiti wa udongo wakiwa 10, kisha kujigawa katika makundi katika wilaya tofauti. Kwa upande wa marehemu walipangiwa kijiji cha Iringa Mvumi wilayani Chamwino, na baada ya kupotea njia ndipo walipoingia katika eneo ambalo waliwakuta wanawake kadhaa wakichimba chumvi. Baada ya kujitambulisha na kujaribu kuwauliza uelekeo, wananchi hao waliwageuka na kuwapigia mayowe kwa kudhani ni wanyonya damu. Kisha wananchi walijaa na kuanza kuwashambulia hadi kusababisha vifo vyao. Mwananchi Digital nje ya mahakama imezungumza na mawakili wa upande wa washtakiwa ambao nao walikuwa na haya ya kueleza.
Ninaitwa Josephine Mzava Paulo, wakili wa kujitegemea. Nilipewa faili hili na serikali kwa ajili ya kuwatetea washtakiwa kama ilivyo utaratibu wa kupata huduma ya msaada wa kisheria pale wanapokuwa wametenda makosa makubwa. Kwa hiyo tumewatetea washtakiwa hawa kutokana na ushahidi ambao uliletwa hapa mahakamani. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hatubishani kwamba kuna watafiti waliuawa na gari ya serikali iliungua, ilichomwa na wananchi. Kilichotokea leo ni kutokana tu na ushahidi ambao uliletwa hapa mahakamani na ule ushahidi ambao ulionyesha kwamba hawa hawakuwa wamehusika, lakini bado tunabaki na msimamo ule wa kusema kwamba watafiti wale waliuawa na gari la serikali ilikuwa imechomwa, lakini ili mahakama ifikie uamuzi wowote ni lazima ushahidi uje mahakamani na jamii ijue hivyo. Kwa hiyo sisi tunaweza kusema kwamba ni hilo tunalolijua na tunaheshimu maamuzi ya mahakama.
Kwa majina naitwa Salma Sadik Jumanne, ni wakili wa kujitegemea. Mimi ni wakili ambaye nilipewa pia ili shauri kama alivyotoka kusoma mwenzangu kwamba ni mawakili ambao tunakuwa tumepewa haya majalada ili kutoa msaada wa kisheria, na pia tumetoa msaada kama vile tulivyotakiwa, tumefanya kazi yetu, pia mahakama imefanya kazi yao, na pia ushahidi ulioletwa na jamhuri ndio umepelekea mahakama kufikia maamuzi haya ya leo. Kwa hiyo tunaomba maamuzi ya mahakama yalivyotolewa leo yaheshimiwe. Pia hatuna la zaidi ya kusema kwamba tunamshukuru Mungu kwa hatua hii kubwa tuliofikia, kwamba kuna amani sasa.